Atakwenda kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Balozi Daktari Emmanuel John Nchimbi. Niwaombe ndugu zangu, mapokezi na makaribisho mazuri huwa yanamfanya mgeni kusema hata ambacho alitaka asikiseme. Hawa wanajua. Kuna bibi mmoja alikuwa na miaka sijui 80 ngapi, karibu 90, alikuwa hajui hata mtoto anapatikanaje, lakini kwa makaribisho mazuri aliyowakaribisha watu fulani hivi, hawa wanajua. Akaambiwa, kwa hivi ulivyotutendea ukarimu huu, mwakani majira kama haya na wewe utabeba mtoto tena dume. Akasema ehe, hata mimi hapa nilipo kila kitu hoi, yaani mwili wangu nje kabisa, wala hausikii chochote. Asema wewe tu ambalo huliwezi, mimi naliweza. Mungu akasema hivi, kwa sababu ya makaribisho yalikuwa mazuri. Wanagumbiro, vijana wa hamasa, upo kabisa Kasbet, endelea kuhamasishana na vijana, endelea kuhamasishana viongozi, mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji, wenye vitu wenzako nimewaeleza kule, kila mmoja aone namna ambavyo anaweza akashirikiana na uongozi mwingine kuhakikisha tunawapeleka watu pale. Watu wengine tujitahidi sisi wenyewe, twende tukajae. Hawatakuja watu wa Mbinga wala na Mtumbo wala Wasongea mjini kuja kutujazia ule uwanja. Tunakwenda, hicho ndio kipimo chetu namba moja. Twendeni tukampokee Daktari Emmanuel Nchimbi, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili kusudi tumrahisishie kazi Omari Marcus Msigwa. Mbunge atakapokuwa anakwenda kwa Emmanuel Nchimbi kupeleka changamoto za wanajimbo la Madaba, hususan wanagumbiro, mzee yule asiwe na neno, bali akawe tu tayari kutekeleza. Lakini anafika pale Emmanuel Nchimbi anakuta watu wakiangalia pale pori tu, pale manyonyori pale, yaani wala kwanza atasema tu amjambo huyo. Atayapeleka maendeleo mahali ambako amepokelewa vizuri. Wanagumbiro, na waomba tujitokeze kwa wingi. Tarehe ngapi? Tarehe ngapi? Tarehe ngapi? Twendeni tukampokee Daktari Emmanuel Nchimbi. Ni kiongozi, ni mtoto wa nyumbani, anakuja nyumbani. Raha si raha jamani? Mwanao ulimpeleka akiwa darasa la 7, anarudi huko tayari ana masters. Raha si raha? Tulimpeleka kule, alikuwa mtu wa kawaida tu, mara naibu waziri, mara akapelekwa akawa balozi kwenye nchi mbalimbali. Leo Mheshimiwa Rais ameuona utumishi wake umetukuka, yuko vizuri Daktari Nchimbi. Amesema sasa unisaidie uwe namba 2. Yaani kutoka kwa Mungu hapa duniani anafuata Samia. Alafu baada ya Samia Nchimbi anakuwa watatu kufika kwa nani? Raha si raha? Mtoto wenu. Si mambo safi hapa? Twendeni tuhakikishe tunampokea Daktari Emmanuel Nchimbi. Na niwaombe waheshimiwa wenye viti, wakumbusheni kabisa akina mama hawa wa Gumbiro siku hiyo wasiviache na kuvisahau vigelegele vyao nyumbani, waende navyo Madaba. Yaani kila wakati ni kelelelele. Hebu tujaribu kwanza akina mama. Ongeza tena vingine. Yaani hivyo ndio vigelegele vya Emmanuel Nchimbi. Sasa angalau hapa vimechoka na kuchoka. Wengine hawajala, wengine wamekula wameshiba sana, havitoki sawa sawa. Sasa ukaanze mazoezi siku hiyo Nchimbi mpaka wanafanya hivi, jamani basi kidogo. CCM oye. Majina yao. Sasa hivi tunakwenda kukipigia kura chama cha nini? Chama cha Mapinduzi. Tunakushukuru sana. Tunakushukuru mgombea wetu ubunge ndugu yetu Omari Marcus Msigwa kwa maelezo na mipango aliyojipanga nayo. Kikubwa Omari Marcus Msigwa yeye amesema ameipokea ile ilani aliyokabidhiwa siku ya uzinduzi wa kampeni, kwa sababu ndio imeibeba Madaba yote humo. Yeye amesema atakwenda kuyafanyia kazi kwa kuyasimamia, kuyatekeleza hayo yote yaliyomo ndani humo. Nakushukuru Joshua, umejipanga. Mimi nasema wewe uende kujifunza. Ulishaanza muda mrefu kwa hudumia wana Gumbiro. Nenda kaongeze pale. CCM oye. Niwashukuru viongozi wote.
Moja, moja, moja. Tuwe umoja, tuwe umoja. Umoja wa Madebe. Umoja wa Madebe. Umoja wa Madebe. Umoja wa Madebe. Tuwe umoja, tuwe umoja.
Umoja wa Madebe. Umoja wa Madebe. Umoja wa Madebe.
Mama Samia oye! Asanteni sana Wanagumbilo, tukutane mkutano ujao. Kazi ni moja ya kutafuta kura. Wenyeviti wangu nawapa big five.